Sayyidina al-Husaini alioa mtoto wa Kipashia Muirani. Hii thaura yote ya labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein ni Wairani. Hunu ndio ukweli, ni Wairani wakaanza kuleta fitna hiyo kwa sababu Sayyidina al-Husaini ni mkwe wa wao, aliwaoa ndo akamzaa Ali Zainul Abidina. Na jamanini, mashia tatizo lao wanaoyazungumza sio yaliyomo ndani ya vitabu, huzungumza kutuvutia sisi.
Katika Durdul Manthur ikimjibu Sheikh Izzuddin anasema Mashia ni kundi lililoanzishwa na Wafursi. Wanamjibu wanasema hapana, ukiwazingishia Mtume mwenyewe anawajua hawa. Mtume mwenyewe ndiyo aliyokuwa ameasisi hilo neno, akisema hivi riwaya iliyopokelewa katika Durdul Manthur katika kutafsiri aya sababu nuzul, sawasawa useme hivyo au useme tafsiru ya aya ambayo imepatikana katika Suratul Bayyina. Ibn Asakir anasema akhraj Ibn Asakir an Jabir bin Abdullah qala kunna inda nabiyyin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika tulikuwa kwa Mtume Muhammad. Fa aqbala Aliyun, akawa amekuja Ali. Mtume Muhammad akasema walladhi nafsi biyadi, hakika ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo chini ya himaya yake. Inna hadha wa shi'atahu lahumul faizuna yawm alqiyama, hakika ya huyu ismu lishara lilqarib, huyu nani? Ali, ambao ndo aqbala na wafuasi wake, yani wafuasi wake ndo huitwa Shia. Sasa Sheikh Izzuddin, ukisema wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, manake wewe ni Shia, umetangaza bayana na umetoa i'lanun mudhhara kwamba wewe ni nani? Ni Shia. Sasa unakujaje tena tanakudhi katika maneno yako ya kwamba Shia ni waanzilishwi wa Farsi wa Irani? Kumbe utakuwa wewe umeanzishwa na Wairani, kwa sababu wewe unasema ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, na wafuasi wa Imamu Ali ambao ndo Ahlul Bait alayhimus salam ndo hawa Mtume anasema ni Mashia, kwa maana yake wewe Shia. Kwa hiyo Mtume anasema hawa ndio wenye kufaulu siku ya Kiyama. Wanazalat, ikawa imeshuka aya innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairu. Kwa hiyo ikawa imeshuka hii aya, hakika wale ambao walioamini na wakatenda yaliyokuwa mema, hakika hao ndio waliokuwa bora ya viumbe. Kwa hiyo ilikuwa ni tafsiri ya aya hii, ndiyo anasema fakana ashabu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi walikuwa ashabu masahaba wa Mtume. Idha aqbala aliyun, anapowajilia Ali au anapotokezewa na Ali, wanapomuona Ali, qalu, wanasema jaa khairul bariya, kwa hiyo amewajilia mbola wa viumbe. Kwa taabiri.